Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa jamani na mwanadada AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz. Jamani, hili issue kumbe bado ipo inaendelea. Nilikuwa mimi nadhani tayari imeshapotezewa, kumbe bado ipo inaendelea. AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz. AALIYAH bwana bado anazidi kuaminisha umma kwamba bwana Diamond ni mume wake. Diamond ni mume wake. Tunafahamu AALIYAH sasa hivi hayupo pale Wasafi. Watu wanasema yuko likizo, wengine wanasema ameshatoka, wengine lakini yupo kimya pale Wasafi hayupo. Sasa AALIYAH bado anazidi kuaminisha watu kwamba bwana Diamond Platnumz ni mume wake. Na si mara moja kuandika hivi, amekuwa akiandika mara kadhaa kwamba bwana Nasibu ni mume wake, Diamond Platnumz ni mume wake, Diamond Platnumz ni mume wake. Na mara nyingi AALIYAH anakuwa anaandika hivi pale ambapo anakuwa anaona kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanakuwa wanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, basi naye anaibuka na kusema kwamba bwana Diamond Platnumz ni mume wake. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa hivi, na kiukweli mimi nilikuwa nadhania sasa hivi kashaacha, lakini kumbe bado anaendelea. Bado anaendelea kutaka kuaminisha umma kwamba Diamond Platnumz ni mume wake. Nitakupa ka story kadogo kwamba AALIYAH pamoja na Zuchu walikuwa ni marafiki sana, na AALIYAH ndo alikuwa mtu wa kwanza kudate na Diamond Platnumz, na baadaye Diamond Platnumz akawa ameanza kudate pia na Zuchu. So AALIYAH akapata ujauzito wa Diamond Platnumz na ule ujauzito ukaharibika. Mange Kimambi akaja akasema kwamba jamani, AALIYAH alikuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini ule ujauzito kwa bahati mbaya umeharibika na Mama Dangote pamoja na Esma ndo amempeleka hospitalini. Na kweli bwana AALIYAH tukamuona kiukweli, kuna kipindi ambapo alikuwa anapitia depression, alikuwa anapitia hali fulani hivi ambayo sio nzuri, kwa alikuwa ni mgonjwa, mimba yake ilikuwa imetoka kwa uchungu ule na nini, si unajua tena pata mtoto na Diamond Platnumz alafu kwa bahati mbaya ule mtoto akatoka, isee, inakuwa inaumiza sana. Unaona bwana, kwa sababu kuna watu wengine wanasema hapa sasa, hapa ndo tobo langu lilipo. Sasa AALIYAH pamoja na Zuchu ukaingia ugomvi kwa sababu ya Diamond Platnumz, wakaanza kumgombania Diamond Platnumz. So AALIYAH akisema hivi, Zuchu unakuta anasema vile, AALIYAH akisema hivi, na watu wakasema pia kwamba kwenye ile familia ya Diamond Platnumz anayekubalika ni AALIYAH kuliko Zuchu. Na Mama Dangote alikuwa anamwambia Diamond Platnumz kwamba amuoe AALIYAH na sio Zuchu. Maneno yalikuwa ni mengi sana. So hako ni kastori kafupi ambako kaliweza kutokea. Na sasa hivi bwana AALIYAH kupitia akaunti yake ya Instagram aliweza kuposti hapa kiujumbe ambapo amechukua hii ni akaunti ya Chibu Dangote. Alafu hapa maanake ni akaunti ya Diamond Platnumz hii. Akaweka hapa ma emoji ya malavu kama yote, alafu akaandika tu kwamba mine, akaweka emoji pia za love kwamba bwana Diamond Platnumz Chibu Dangote ni mtu wake. Yakaja akasema jamani mmelala. Yakaja akasema ile huyu dada mimi sijawahi kumpenda, sijui kwa nini, ila simpendi, anisamee tu bure. Akaweka emoji nyeusi za kamtu keusi. Anasema kwamba huyu dada mimi sijawahi kumpenda na sijui kwa nini, ila simpendi, anisamehe tu bure. Kwa sababu kwamba umpendi bila sababu, acha roho ya kichawi. Alafu ilikuwa haina umuhimu wa kushare humo, ungenyamaza tu. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza muulize yeye njia au pumzi. Anasema kwanza muulize yeye njia au pumzi. Yaani janamke limekurupuka, mie huyu simpendi. Sadi ye mwenyewe mama yake hampendi, kamzaa na hampendi, sembusa mpende AALIYAH. Kwa sababu kwamba huo ni uchawi, hujui tu. Mtu humjui wala hakujui wala hujawahi kuongea naye wala hatarajii kukutana na wewe au kukujua, alafu unamchukia. Huoni wewe utakuwa na matatizo ya akili au ubongo wako unakuwa umechanganyikiwa? Mjinga mmoja wewe. Oh. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba dada anajimaliza huyu na kiuno chake kilichoungana na kalio sio poa. Anashusha brand yake kwa kujipendekeza kwa Chibu.
Unaona bwana, so watu wanaona kama AALIYAH anajishushia brand yake kwa jinsi ambavyo anafanya kujipendekeza pendekeza kwa Diamond Platnumz. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tunaanzia wapi kulala, hatujapata habari kamili. Sema mpumzisheni, katoka kuombewa juzi tu jamani kanisani. Kwamba Diamond Platnumz apumzishwe kwa sababu katoka kuombewa juzi tu kanisani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mchukue tu, si mmemuona cha wote, mumchukue tu. Kwa sasa kwamba amwambie Faima amwazime mganga wake, mambo yanawezekana. Yakaja akasema kabisa. Sasa kwamba hiyo ni kiki tu, anatumwa posti kitu kadhaa. Anasema kwamba wamepoa sana, that's why wanataka kuwaheusha. Yakaja akasema kwamba kumekucha sasa, sijui kashadanganywa na nini na Ramadhani hii sisi wanawake bwana. Kwa sababu kwamba ukistajabu ya Firauni utayaona ya Farao. Kwa sababu kwamba naona wamedukua simu ya AALIYAH. Yakaja akasema anajipa cheo ambacho sio chake. Bwana anayegombewa yupo kimya, bize na video call za watoto wake. Asitupe dhambi sahihi. Tuko katika kumi la toba, na amwache mtoto wa Bisandra afanye ibada kwa utulivu. Kwamba bwana ambaye wanamgombea yuko bize kuposti video za watoto wake, video call za watoto wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba na bado kwa sababu kwamba mwambieni Zuchu ile nyimbo aliyoimbaga, mwambieni, mwambieni mali yake ishaliwa, aitafute haraka. Haya bwana, ika comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.